Kwa upande wa muungano wa Kenya Kwanza, mgombea urais wa chama cha UDA chini ya Kenya Kwanza William Ruto hii leo amemkashifu Rais Kenyatta kwa kuasi wandani wake wa zamani katika ngome yake ya Mlima Kenya na kuwakumbatia wale aliodai kuwa maadui wake wa kisiasa waliompinga na kumdhalilisha huko nyuma. Ruto alisema kuwa ana imani thabiti kuwa atajizolea kura nyingi zaidi mlimani na kupuuza umaarufu wa Odinga mlimani. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges anaarifu zaidi.
Kipindi cha lala salama za kampeni kimekuwa cha kupishana kati ya mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza katika maeneo tofauti nchini. Na baada ya kinara wa Azimio la Umoja kuzuru Mlima Kenya, Ruto alikita kambi katika kaunti za Nyeri na Murang'a. Leo akizuru maeneo ya Naro Moru, Karatina, Nyeri mjini na mji wa Murang'a. Kando na kuwarai wenyeji wa Mlima Kenya kumuunga mkono debeni kwa mara ya mwisho, Ruto alimkashifu bosi wake kwa anachodai ni kuwaasi wandani wake wa zamani.
Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jamani? Si amekoroga mtu yetu huyu mtu ya kitendawili.
Eneo la Mlima Kenya lina zaidi ya wapiga kura milioni 4. Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali juhudi za kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kupenya Mlima Kenya.
Yule mtu ya kitendawili ako na mpango. Nimesikia yeye atakuwa na mpango yoyote. Yule mtu ya kitendawili hata akikuja hapa leo mtasikia hapa wewe. Vijana tibu, vijana tialala, vijana ria.
Tarehe 8 tutalala tumeoga. Ndio kana tiko. Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot. Pale tukikupigia kura sisi wote ndio. Tukimaliza hivyo tunakupatia jeshi.
Ruto alinadi sera zake kwa mara ya mwisho Mlimani, akiwaahidi wapiga kura eneo la kati kuwa iwapo atakuwa rais atazingatia mahitaji ya kimsingi kwa wakazi.
Bei ya unga 230. Bei ya mbolea 6500. Hiyo matatizo yote ule mtu ya kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi.
Mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto amewaahidi wakazi wa kaunti ya Nyeri kuwa atawafaa ndani ya serikali yake, huku akiahidi kuleta mabadiliko katika sekta ya kilimo ambayo ndio kitega uchumi kinachotegemewa na wakazi wengi katika kaunti hii. Melita Ole Tenges, NTV, nikiwa mji wa Nyeri, kaunti ya Nyeri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.